Asante. Kwa jina langu naitwa Lucy Ruvanda. Mimi ni muuzaji wa hili soko la Ichenjezya, ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa kweli tunashindwa hata kueleza, tumeshindwa hata kueleza rais wetu jinsi alivyokuwa anatutetea sisi wanyonge. Tunashindwa hata tuanzie wapi tuishie wapi. Mheshimiwa Rais alikuwa anatutetea sisi wanyonge. Kwanza alitupa vitambulisho hivi 20,000 sisi wanyonge. Jamani, nashindwa hata nieleze nini mbele ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Alikuwa ni mtetezi wetu, ametusaidia mengi, nchi ilikuwa inaenda. Tukitoka hapa tukienda Dar tunaangalia mabadiliko aliyoyafanya. Tumeenda Dodoma tumeona mabadiliko aliyoyafanya, mabadiliko makubwa. Tunachoomba Mungu akamlaze mahali pema peponi, na pia tunachoomba wao wengine waliopo, viongozi waliopo hao, kwa kweli tunaomba waige mfano wa rais wetu John Pombe Magufuli. Hata rais atakayekuja tunaomba aige, akawe mtetezi wetu sisi wanyonge, akawe mtetezi wetu sisi wanyonge kwa kweli, hata anayekuja huyo rais mwingine. Kwa kweli sina mengine zaidi ya kusema Mungu amkumbuke Magufuli akampumzishe mahali pema peponi. Asante.
Gideon Pascal Msole ni mkazi wa Vwawa Songwe. Mimi nimesikitika sana baada ya kupigiwa simu usiku na mtu mmoja, ilikuwa saa 6 nikiwa nimelala, akaniambia mheshimiwa wetu Joseph John Pombe Magufuli amekufa. Kwa kweli nimeamka kuiparamia TBC nikakuta ionyeshi, nikaenda kwenye ITV nikakuta tu maandishi pale. Ndipo nilipoamini kwamba basi haya mambo ni kweli, lakini baadaye kufungulia Clouds nikakuta inaonyesha kwamba Mama Samia kweli anaongea kwamba mheshimiwa wetu kwa kweli ameaga dunia. Lakini kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza kabisa akiwa kiongozi wetu ambayo mengi namkumbuka aliyoweza kuyafanya, ikiwepo kwa mfano, nikiweka tu mfano wa hapa ninapoishi, kwanza nyumba za maskari zimejengwa kwa kupitia yeye, barabara ya kwenda Ileje pale lami imejengwa kwa kupitia yeye, hospitali ya mkoa imejengwa mwaka huu, mwaka jana, mpaka saa hizi wanaendelea kuimalizia, lakini kwa sababu ni yeye. Kwa hiyo anakumbuka vingi kabisa katika Tanzania hii, na si kwamba ni mkoa wa Songwe tu, ni mikoa mingi amefanya jitihada kubwa kabisa kuendeleza taifa letu. Mimi labda nawasihi tu wa Tanzania wote, kwa hali hii tumepata tatizo hili gumu, tunaomba tuwe tu pamoja, tushikamane, tuomboleze kwa pamoja. Nasema tu kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu yote haya yaliyoweza kutokea.
Jina langu naitwa Fatness Ndundu Songo. Kwa kweli kuhusu taarifa ya rais nimeipokea, lakini kiujumla nimehuzunika kulingana na vitu ambavyo tumefanyiwa kupitia huyo rais. Cha kwanza umeme. Kweli mimi mjasiriamali mdogo mdogo nimeweza kuweka umeme nyumbani pangu, ambaye sikustahili hata kuwezekana, sikustahili hata kuweka umeme, lakini nimeweka. Cha pili, hiki kitambulisho cha ujasiriamali kimenifanya niuze popote pale, mradi niko kwenye nchi yangu ya Tanzania kiuhuru kabisa ninauza. Kwa kweli nimepokea kwa huzuni, yani nimeumia.
Naitwa Bernard Kabuje, biashara mdogo mdogo. Nasikitika sana kupokea taarifa za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Yaani nasikitika sana sana pamoja na familia yangu na rafiki zangu wote. Huyu rais alikuwa ni rais wa watu, alikuwa rais wa wanyonge, pamoja na mimi ametufanyia mambo mengi mazuri sisi tusio stahili, ambao Mungu ni watu wa chini. Ametuheshimu. Kwanza ametupa vitambulisho vile ambavyo vinatupa nguvu kufanya biashara popote. Kwa maana hiyo lazima tumkumbuke rais wetu. Kwa hiyo tunasikitika sana makubwa mengi ambayo kwa ujumla sehemu maji, ameleta maji, ameleta umeme, amelima barabara, sana amenunua ndege kwa hela ambazo sio za mkopo, hela za keshi. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi na mengineyo. Meli amenunua, tuseme miundo mbinu katika nchi yetu ni kitu ambacho kwa kweli tunasikitika.
Kwa majina naitwa Michael Andimi Letete, ni mkazi wa mtaa wa Isangu. Kwa kweli taarifa hizi nilipozipata ile asubuhi, kwa sababu inasemekana zilitangazwa usiku muda nilipokuwa nimelala, nilizipokea kwa mshtuko kulingana na kwamba Rais Magufuli toka ameingia kwenye madaraka awamu ile ya kwanza alifanya kazi vizuri, akawa amemaliza awamu yake. Kuona sasa hivi tulitarajia kwamba zile kazi alizokuwa amezifanya amezifikisha mahali fulani ataziendeleza. Sasa baada ya kupata hizo taarifa, kwa kweli nilisikitishwa na nikahuzunishwa, lakini mwisho wa siku nikakubaliana na ile hali na matokeo yale kwamba sisi sote safari ni moja na wote tutamrudia Mwenyezi Mungu. Tulitoka kwake, tunarudi kwake.
Kwa jina naitwa Eva Pila. Msiba huu umenisikitisha sana kwa sababu rais wetu alikuwa anatetea haki za watu.
Mambo gani sasa ambayo unadhani utamkumbuka?
Alikuwa mchapakazi, jambo akilipanga kulifanya linafanyika kwa wakati. Hiyo ilikuwa hadi katika sekta hizi mbalimbali, jambo ambalo anakuwa amepanga afanye kwa wakati linatimia kutokana na jinsi ambavyo yeye alikuwepo.